Sikuamini nilichokiona pale chini sakafuni ndani ya ofisi ya nyumbani ya mchungaji. Msaidizi wake akachukua ile inhaler akampulizia mchungaji mdomoni mara kadhaa, kisha akamwacha mchungaji akiwa anaendelea kuhema kwa shida, huku taratibu taratibu kuhema kwa shida kukipungua. Akapiga hatua na kurudisha ile inhaler kwenye koti. Aliporudisha akataka kupiga hatua kuondoka. Nikamwambia kuna kitu kimeanguka hapo chini, kirudishe kwenye koti pia. Yule msaidizi akaangalia chini, akashtuka kuona ni pakiti ya sigara, lakini akashtuka zaidi kuona mimi nimeiona ile pakiti ya sigara. Akawa anababaika. Nikamwambia irudishe tu, ilikuwa humo humo kwenye mfuko ulipotoa inhaler. Yule msaidizi akairudisha ile pakiti ya sigara kwenye mfuko, kisha akapiga hatua na kuja kukaa pembeni ya mchungaji. Akawa anamsugua kifua taratibu taratibu. Mchungaji akawa anahema kwa tabu, huku akipata nafuu mpaka akapoa kabisa. Akawa anahema kawaida, akawa amekaa tu kwenye kiti. Yule msaidizi akaniambia ameshakaa sawa. Nikamwambia okay, sawa, mwache apumzike kidogo. Basi yule msaidizi akainuka akatoka ndani ya kile chumba. Mchungaji akawa amekaa anahema kawaida. Akaniambia Lina. Nikamkatisha, nikamwambia mchungaji, pumzika kidogo, tutazungumza. Mchungaji akasema nipo sawa, tuzungumze tu. Nikamwambia hapana, najua upo sawa, lakini pumzika kama kiasi cha dakika 10 hivi, halafu tutaendelea na mazungumzo yetu. Mchungaji akasema sawa. Basi mchungaji akawa amekaa kimya, amepumzika, na mimi nikawa nimekaa nikijiuliza, sigara SP na mchungaji wapi na wapi? Nikajiuliza ina maana mchungaji ni mvutaji. Nikajiambia kama atakuwa ni mvutaji, kwa urefu wake atakuwa anaingia kwenye sifa za kimuonekano tulizozipata za mbakaji. Nikainua macho yangu vizuri ili kuangalia kidole chake cha kati cha mkono wa kushoto kama kina pete, lakini kwa jinsi alivyokuwa amekaa haikuwa rahisi kwangu kukiona kidole chake cha kati. Nikajiambia Joy alisema kuna uwezekano hao wanaume watatu waliolala Lenvest Hotel usiku ule wakawa ndio wabakaji. Nikajiambia ina maana kuna uwezekano mchungaji akawa ndio mbakaji. Nikajiuliza ina maana swala la yeye kubakwa atakuwa aliniongopea. Nikajiambia mbona hili swala linazidi kuwa gumu kwenye kulifuatilia. Wakati natafakari na kujiuliza, nikawa nazungusha zungusha macho kuiangalia vizuri ofisi ya mchungaji. Ilikuwa ni ofisi nzuri sana iliyopangika. Basi nikaiangalia ofisi na kutafakari mambo kadhaa mpaka dakika 10 nilizomshauri mchungaji apumzike zikaisha. Mchungaji akaniambia dakika 10 nadhani zimeisha, tunaweza kuendelea na mazungumzo. Nikamwambia sawa. Mchungaji akainuka na kwenda kukaa kwenye kiti chake cha ofisi. Kisha akaniambia, ehe, kuna taarifa zozote ulizopata ambazo zinaweza kutusaidia kumpata mbakaji? Kabla sijamjibu, nikaangalia kidole chake cha kati cha mkono wa kushoto. Kuangalia nikakiona kina pete. Ilikuwa ni pete ya dhahabu. Nikajiambia mchungaji naye kimuonekano ana sifa zote tatu ambazo mpaka sasa ndio sifa za mbakaji. Nikamwambia taarifa kama taarifa kwa kweli hakuna, lakini nilifanikiwa kuzungumza na wanawake wote wawili ambao walilala Lenvest Hotel usiku ule wa tarehe 8 mwezi wa 4. Kwa mujibu wa mazungumzo yao, inaonyesha wote walibakwa, lakini nimeshuhudia kwa macho yangu kuwa wote walichorwa tatuu ya kidole gumba kwenye miili yao. Mmoja alichorwa kiunoni kwa nyuma na mwingine amechorwa chini kidogo ya kitovu. Mchungaji akaniuliza, kwa hiyo wao hawana taarifa yoyote kuhusu hili tukio? Nikamwambia hawana. Wote wanasema kuwa jitihada zao za kumtafuta mbakaji hazikuzaa matunda. Mchungaji akakaa kimya kama anayewaza kitu. Kisha akaniambia, sasa tunahitaji kujua kuhusu hawa wanaume wawili waliobaki. Uliwaangalia na kujua chochote kuhusu wao? Nikamwambia ndiyo, niliweza kuwaangalia na kufuatilia ni kina nani. Nikagundua kuwa mmoja ni afisa wa jeshi la polisi, tena ni afisa mpelelezi, na mwingine ni kiongozi wa dini ya Kiislamu. Sasa ndiyo naandaa mkakati wa kuwachunguza ili nijue walifuata nini pale hotelini usiku ule wa tarehe 8 mwezi wa 4. Mchungaji akaniambia sawa, vizuri sana, naona kuna mwanga. Mchungaji akainuka kutoka katika kiti alichokuwa amekalia, akapiga hatua mbili, akageuka nyuma, akafungua kabati. Kilikuwa ni kikabati kidogo kilichokuwa nyuma ya kiti chake alichokuwa amekalia. Alipofungua akatoa faili, akaliweka mezani, akarudi kuketi, akalifungua lile faili, akaniambia kikawaida, mbakaji ambaye hataki umuone, yani anakuwekea dawa upoteze fahamu ndio akubake, huyo ni mtu ambaye anakujua na inawezekana na wewe pia unamjua, au kama si hivyo basi inawezekana ni mtu maarufu ambaye ana hofu utamjua tu. Sasa wakati tunaendelea na uchunguzi, kuna vitu nataka uvijue na uvizingatie. Nikajiweka sawa kumsikiliza kwa umakini. Mchungaji akafungua kurasa kadhaa kwenye lile file, kisha akaniambia, kadri tunavyoendelea na uchunguzi, unatakiwa ujue aliyefanya hili tendo ni mtu anayetujua sisi sote. Lakini pili, kuna mtu nataka umuongeze hapo kwenye hiyo list. Huyu anaweza kusaidia sana tukaujua ukweli. Kwa shauku nikamuuliza mchungaji ni nani? Mchungaji huku akisoma kwenye lile file akaniambia Lazaro Kinabo. Huyu alikuwa ni receptionist wa ile hoteli na ni yeye ndiye alikuwa zamu usiku wa tarehe 8 mwezi wa 4. Naamini ana taarifa nyingi sana ambazo anaweza akatupatia, lakini ni kama tu ataulizwa vizuri na kwa ustadi mkubwa sana. Unatakiwa usianze kumtafuta huyu kabla hujamalizana na wale wanaume wawili. Nikamwambia sawa mchungaji. Mchungaji akaniambia sawa, kayafanyie kazi haya, naamini tutapata tunachokihitaji. Nikamwambia sawa, ila nikamuuliza hakuna taarifa nyingine yoyote inayoweza kutufaa? Mchungaji akaniambia kwa kuwa wewe sio mpelelezi kitaaluma, siwezi kukupa taarifa zote, zitakuchanganya. Nakupa taarifa kulingana na mazingira. Kwa hiyo kwa sasa kafanyie kazi hizo kwanza. Nikamwambia sawa. Nikainuka ili kumwaga mchungaji kwa kumpa mkono. Nilipoinuka na yeye akainuka. Nikainua mkono wangu nikampa mkono na yeye akanipa mkono. Tukashikana mikono kuagana. Wakati nimempa mkono nilikuwa nimeinama kiheshima chini sakafuni pembeni ya kiti chake. Nikaona kuna kitrei kidogo cha mbao kilikuwa kimejaa vipisi vya sigara na majivu ya sigara. Sikuangalia sana eneo lile sababu sikutaka mchungaji ajue kama nimeona. Nikaagana na mchungaji nikaondoka. Nilipotoka moja kwa moja nikarudi nyumbani kwangu. Niliporudi tu muda mfupi baadaye mume wangu naye akarudi. Tukasalimiana, nikampokea, nikamwandalia chakula cha usiku, tukala pamoja chakula. Kisha tukaingia zetu chumbani. Tukawa tupo chumbani tunapiga stori huku kila mmoja akiendelea na mambo yake. Mume wangu alikuwa amevaa pensi na singlet. Nikawa namwangalia urefu wake, nikamwangalia na pete kwenye kidole chake cha kati cha mkono wa kushoto. Nikajikuta tu nimejiambia ukute na hangaika kutafuta mbakaji, kumbe ndo huyu nipo naye hapa chumbani. Nikajiambia lakini haiwezekani, mume wangu hawezi kuwa alinibaka, japo kwa miaka hiyo 10 iliyopita wala sikuwa naye kwenye mahusiano. Alikuwa ni mtu tu niliyekuwa nikimfahamu. Nikajiambia niache kuwaza ujinga, mume wangu hawezi kuwa ndiyo mbakaji. Nikajiambia hebu nijaribu kumgugo yule mtu ambaye mchungaji alinitajia. Nikajiambia hebu nijaribu kumgugo Yule mtu ambaye mchungaji alinitajia. Basi nikachukua simu yangu nikagoogle lile jina Lazaro Kinabo. Kuligoogle nikashtuka kuona picha ya mtu ninayemjua, lakini sikuwa namjua kwa jina hilo la Lazaro Kinabo. Nilikuwa namjua kwa jina lake la umaarufu Uncle K. Uncle K ni rafiki mkubwa sana wa baba yangu. Nikajiambia ni kweli, nakumbuka walikuwa wakisema Uncle K anafanya kazi hotelini, lakini sikuwa nikijua ni hoteli gani na wala alikuwa akifanya kazi kama nani. Nikajiuliza, Uncle K nitaweza kweli kumchunguza ili anipe taarifa za usiku wa tarehe 8 mwezi wa 4 miaka 10 iliyopita? Nikajiambia acha nione. Nikajiambia lakini mchungaji aliniambia nisimfuate Uncle K kabla ya wale wanaume wawili, afisa polisi na sheikh. Nikafikiria, nikajiuliza nifanyeje. Nikajijibu kuwa lakini mchungaji naye simuelewi. Swala la yeye kuwa mvutaji wa sigara, tena sigara SP, linanichanganya sana. Limeanza kunitia mashaka kama ana tabia mbovu kama hizo na amefanikiwa kuzifanya siri bila watu kujua, inawezekana kuna mengi ambayo mimi siyajui. Nikajiambia lakini inawezekana kweli mchungaji kuwa ndio mbakaji. Nikajijibu sio rahisi. Nikatafakari vitu vingi sana. Mwisho nikajiambia asubuhi pakikucha, mume wangu akitoka itabidi na mimi nitoke. Nikaendelee na uchunguzi wangu. Basi nikaweka shuka langu vizuri, nikamgeukia mume wangu, nikamwambia usiku mwema, nikamsogelea nikambusu mdomoni, nikajiweka sawa ili nijilaze. Kabla sijalala, mume wangu akaniuliza, mke wangu, uko sawa? Lakini mbona naona kama kuna kitu hakiko sawa, au kama kuna kitu kinakusumbua hivi? Nikamwambia niko sawa, mbona niko kawaida, hakuna chochote mume wangu. Akaniambia ah, okay sawa. Nikamwambia sawa. Nikavuta shuka ili nijifunike nilale. Kabla sijajifunika vizuri, mume wangu akaniuliza, halafu kwema kweli umeonekana kanisani mara mbili leo, una shida yoyote? Nikashtuka sana. Nikajiuliza mume wangu kajuaje? Kaniona? Kama hajaniona yeye, ni nani amemwambia? Nikamwambia kwema, nilienda kwenye maombi binafsi, lakini nilienda pia kumuona mchungaji. Kuna mambo nilienda kumuuliza kuhusu ndoa, lakini kinyume na hapo kila kitu kiko sawa, hakuna tatizo. Mume wangu akaniambia sawa, usiku mwema. Akajifunika akalala, na mimi nikajifunika nikalala. Moyoni nikawa najiuliza, huyu amejuaje kama mimi nilikuwa kanisani tena mara mbili? Nikajiambia mbona ananitisha? Nikaanza kupata hofu. Nikajiambia au anawasiliana na mchungaji. Nikajiuliza mambo mengi sana, lakini nikajijibu kuwa ngoja pakikucha nitajua pa kuanzia. Basi nikalala zangu mpaka asubuhi ikafika, pakakucha. Mume wangu kama kawaida akajiandaa, nikamuandalia chai akanywa, akawa anataka kutoka kwenda kazini. Kabla hajatoka akaniuliza, leo utatoka? Nikabaki kimya. Moyoni nikajiuliza nimueleze ukweli au nimuongopee. Akaniambia nakuuliza wewe mke wangu. Nikamwambia sijajua bado, ila naweza kutoka mchana. Akaniambia sawa. Akapiga hatua akatoka na kuondoka zake. Nikajiambia sio bure, mume wangu kuna kitu amehisi au anawasiliana na mchungaji. Nikajiambia au kaweka mtu wa kunifuatilia ili kunilinda. Lakini nikajiambia mume wangu hanaga mambo hayo. Nikajiuliza sasa nianzie wapi kwenye swala la uchunguzi. Nikajiuliza ni deal na wale wanaume wawili, Sheikh na askari, au nianze na Uncle K. Nikajiambia askari na Sheikh nitahitaji plan maalum, lakini kwa Uncle K ni mtu ninayefahamiana naye, ninaweza nikawa na mwanzo mzuri wa pa kuanzia. Nikajiambia acha tu nianze na Uncle K, japo mchungaji alishauri nisiende kwa Uncle K mpaka nimalizane na askari na shehe. Nikajiambia lakini kuna haja pia ya kukutana na kina Jamila ili niwaeleze niliyoyaona kwa mchungaji. Basi nikachukua simu nikampigia Jamila. Alipopokea nikamjulisha kuhusu kuwepo kwa ulazima wa sisi kukutana. Akaniambia ngoja awasiliane na Joyce, aone ratiba ya Joyce ikoje. Basi kweli baada ya kama nusu saa hivi Jamila akanipigia simu, akaniambia tukutane ofisini kwa Joyce kama tulivyokutana jana. Mimi nikajiandaa nikatoka, nikaelekea ofisini kwa Joyce. Tukakutana pale, mimi, Joy na Jamila. Tulipokutana nikamwambia Joyce na Jamila kuhusu kumkuta mchungaji akiwa na pakiti ya sigara SP na kuwa na kitrei kilichojaa vipisi na majivu ya sigara. Nikamwambia ni mvutaji wa sigara SP, lakini pia ana pete kwenye kidole chake cha kati cha mkono wa kushoto. Joy akasema katika huu uchunguzi tusimuamini mtu, hasa hawa ambao nao walilala kwenye ile hoteli usiku ule wa tukio. Kuna uwezekano mkubwa sana wa hawa kuwa ndio wabakaji, au kama sio basi wakawajua wabakaji. Tutulieni sana, tufanye uchunguzi kwa akili, tutaujua ukweli. Tumeshakuwa watatu sasa, watatu ni wengi, tunaweza kupata kitu. Nikawaambia ni kweli, lakini mchungaji amenitajia mtu mwingine ambaye amesema anaweza kutusaidia kupata taarifa. Huyu ni mzee, ni mtu mzima, umri wa baba yangu. Yeye alikuwa anafanya kazi pale Landvest Hotel, alikuwa ni mtu wa mapokezi, na hata usiku wa tarehe 8 mwezi wa 4 yeye ndiye alikuwa zamu. Kwa hiyo kuna taarifa anaweza kutusaidia kuzipata, ikiwemo watu waliochukua hivi vyumba vyetu ni kina nani na ni kina nani waliingia ndani ya vile vyumba na taarifa nyinginezo kama hizo. Jamila akasema huyo ni mtu muhimu sana, kama atachunguzwa kwa akili na ustadi mkubwa anaweza akasaidia kutupa taarifa zitakazotufanya tumjue au tuwajue wabakaji. Mimi nikawaambia, lakini mchungaji aliniambia nisimfuate huyu mpaka nimalizane na askari polisi na yule shehe. Joyce akasema sikizeni kwanza, huyu mchungaji sio kila taarifa tutakayoipata ni ya kumpa, lakini pia sio kila taarifa atakayotupa lazima tuifanyie kazi. Sisi pia ni watu na akili zetu, kuna vitu lazima tuvichuje na tuvifuatilie kwa umakini mkubwa sana. Unajua huyu hata yeye mimi nina mashaka naye. Nikamwambia hata mimi ndicho nilichofanya. Vitu kama urefu, pete kwenye kidole cha kati na uvutaji wa sigara SP sijamtajia wala sijamueleza, kwa sababu hizo sifa zote hata yeye anazo. Jamila akasema mnajua hili jambo ni gumu sana, uchunguzi wake unahitaji umakini mkubwa sana. Nikamwambia umakini unahitajika sana, lakini pia tunahitaji kushirikiana. Nataka niwaombe tugawane majukumu. Mimi nikitoka hapa nitaenda moja kwa moja nyumbani kwa mzee Lazaro Kinabo. Na shauri mmoja wenu amfuatilie afisa wa polisi na mwingine amfuatilie shekhe. Ingekuwa vizuri Jamila, kwa kuwa wewe ni Muislamu, umchunguze Sheikh Nurdin Ali Chombo, na Joyce wewe ukamchunguze afisa wa jeshi la polisi. Joyce akasema huyu afisa si ndio mpelelezi huyu? Kumchunguza kunahitaji akili nyingi sana, lakini msijali, nitapambana nalo hili jambo, halina shida kwangu. Basi tukakubaliana kila mtu amchunguze mtu wake, halafu kwa taarifa yoyote tutakuwa tukipeana. Sote tukakubaliana hivyo. Mimi nikaondoka pale ofisini kwa Joyce. Nilipotoka pale moja kwa moja nikaelekea nyumbani kwa Uncle K. Sikumpigia simu kwa kuwa sikuwa na namba yake ya simu, lakini pia sikutaka kuiomba namba yake ya simu kwa baba. Basi nilipofika nyumbani kwa Uncle K nikamkuta Uncle K, lakini hali yake kiafya haikuwa nzuri. Alikuwa amekonda sana, ukimuona tu unajua ni mgonjwa.
Nilimkuta akiwa yeye na mkewe tu. Aliponiona hakuweza kunitambua mpaka nilipomkumbusha kuwa mimi ni mtoto, kuwa mimi ni Lina, mtoto wa rafiki yake Sova. Ndio akanikumbuka, akafurahi sana kuniona. Tukazungumza mambo mengi sana. Akanieleza kuwa anasumbuliwa na saratani ya mifupa. Nikampa pole na kumtia moyo sana. Alinishukuru sana, lakini aliniambia yupo hatua ya mwisho na amekubaliana na hali. Kwa hiyo kwa sasa amewekeza nguvu zaidi kwenye kuiandaa safari yake ya kwenda mbinguni. Aliponieleza vile, nilimwonea sana huruma, lakini kwa namna fulani nilifurahi. Nilifurahi sababu niliona kwa hali ile nikimuuliza jambo hatonificha, atakuwa mkweli, kwa kuwa yupo kwenye kutubu. Sio rahisi kunieleza uongo au vitu vya kutunga. Nikamwambia pole sana, kisha nikamwambia nimekuja, imekuwa vizuri, nimekujulia hali, ila pamoja na hayo kuna jambo ndiyo haswa limenileta. Akaniuliza jambo gani? Nikamwambia tarehe 8 mwezi wa 4 miaka 10 iliyopita, Lenvest Hotel, wewe ukiwa mapokezi, kuna taarifa za siku hii nazihitaji. Sasa sijui unaweza kukumbuka chochote? Uncle K akatabasamu akaniambia hiyo siku ndiyo siku niliyofukuzwa kazi pale Lenvest Hotel, siwezi kuisahau. Nikamuuliza ulifukuzwa kazi? Akaniambia ndiyo. Nikamwambia unakumbuka hata mteja mmoja aliyechukua chumba pale hotelini siku hiyo? Akaniambia kiukweli siwakumbuki. Ninachokumbuka ilikuwa ni siku ya Jumanne. Ilikuwa ni siku ngumu sana kikazi. Hakuna chumba hata kimoja kilichokuwa kimechukuliwa mpaka majira ya saa 2 za usiku, kitu ambacho hakikuwahi kutokea hata siku moja. Ninachokumbuka, ilipofika majira ya saa 2:30, baba yako alikuja akalipia vyumba 7, akaniambia ana wageni wake atakuwa nao pale usiku ule.